Hiyo bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Kutokea 245 Tanzania ambako kumetokea mishi nyingi sana zimekuwa zikihappen 1 and 2 kutoka Chris Media 24 Mfiko wa Digital TV. Kumekuwa kuna info nyingi sana ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwenye ukurasa wa burudani. So bana, mambo ambayo yameendelea kuchukua nafasi zaidi ndio ambayo tumekuwa tunapita nayo. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu ili na kisha na ruhusu notification ili kuwa kwanza kuweza kuzipata update ambazo zitakuwa zinaanguka moja kwa moja kutokea hapa bana Digital TV. So bana, moja ya issue ambayo imechukua kinoma headlines this time around kutokea pale kwa Nandy African Princess, I don't know kwa ni female artist ambaye amekuwa akifanya poa sana kadri game ambayo inakuwa inasongea. So bana, this time around anatamba na kibao chake kinaitwa Mleti, ni moja ya track ambayo inafanya poa sana kwenye kiwanda hapa 245, na hii inakuja mara baada ya kuweza kupokelewa vizuri na mashabiki bana, in one and two, mashabiki wamempokea vizuri sana ngoma ile ambayo imefanya poa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, Nandy ameweza kushare baadhi ya lyrics ambazo of course naenda kukusomea ambazo bana amefunguka rasmi kwamba albamu yake asilimia 80 iko poa. So kinachosubiriwa ni tarehe fulani kuweza kuangusha hiyo albamu iweze kutoka. So kilichoandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram inakwambia new album 2025, ninayo furaha kuwa taarifu mashabiki zangu kuwa albamu yetu iko asilimia 80 na leo rasmi natoa tamko ujio wa albamu yetu na tarehe ngapi itatoka, mwezi gani na jina la album soon tutawajuza. Love you all. So ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram official Nandy. So wadau wamekujaje kusema kwenye comment juu ya hii post ambayo imekuja kupostiwa. So ukipita kwenye comment bana, yeye anakuambia kuna mtu hapa ka comment Kenshen huu unaenda mwaka wa tatu yupo na mapazia haya, lakini nakwambia baluza baluza, lakini wewe nakwambia nimerudi kusikiliza nibakishie by Nandy Alikiba ndo alo maneno yaliniliza. So.